Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, tunaendelea na darasa yetu hii ya tafsiri ya Qur'ani au mukhtasar wa tafsiri ya Qur'ani, kukunukulieni kauli za wanavyuoni juu ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darsa iliyotangulia au zilizotangulia tulizungumzia kuhusu kile kilichoitwa kisa cha ng'ombe, ambapo kwamba Nabii Musa alayhi salam aliwaamrisha watu wake kwamba wachinje ng'ombe baada ya kuuliwa mtu, na ikawa mtu huyo hajulikani nani aliyemuua. Lakini pamoja na yote hayo, huko hatukutoa ushahidi katika Qur'ani ambao kwamba umeonyesha kwamba kuuliwa mtu, pamoja na kwamba hivyo tulivyoeleza ndio tafsiri za maulama, na tulinukuu baadhi ya riwaya ambazo kwamba wanazieleza wanavyuoni katika tafsiri zao za Qur'an. Kwa mujibu wa wanavyuoni wengi wa tafsiri, amri hiyo ya Nabii Musa ambayo kwamba amewapa watu wake ilikuwa ndiyo mwisho wa kisa hichi cha ng'ombe. Yaani Nabii Musa alipoambia watu wake, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ila akhiri al-aya. Yani pale Nabii Musa alipoambia watu wake kwamba Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kwamba muchinje ng'ombe. Maneno haya ni mwisho wa kisa na mwanzo wake umewekwa baadaye, kwa maana kwamba sehemu ya mwisho imewekwa mwanzo na ya mwanzo imewekwa mwisho. Kwa hivyo mwanzo wa kisa hiki cha ng'ombe kimeanzia na aya 75, samahani, ya 72, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema maneno haya, na ndiyo hii ndiyo darsa yetu ya leo insha Allah tabaraka taala. Pamoja na kwamba hatutamaliza maelezo katika darsa hii, maelezo yataendelea insha Allah katika darsa zinazofuata juu ya aya hii au aya hizi hizi mbili. Katika aya 72 Mwenyezi Mungu anasema, wa idh qataltum nafsan, na kumbukeni pia mulipo iua nafsi, kwa maana kwamba mulipomuua mtu. Wa idh qataltum, na kumbukeni mulipoua nafsan, kuiua nafsi. Fadaratum, basi mukasukumana, kwa maana kama mkasukumiana, kila mmoja anamsukumia mzigo huo mwenzake, majukumu mwenzake, kwamba wewe ndio ulioua, mie sikuua. Kwa hivyo maana ni kwamba mulikhtalifiana, fadaratum fiha, mukakhtalifiana au mkasukumiana, mkasukumana ndani yake, ndani hiyo nafsi, kwamba nani kaua, mie siye, ni wewe. Wallahu, na hakika Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mukhrijun, atayatoa, kwa maana kwamba atayadhihirisha nini, ma kuntum taktumuna, kile ambacho kwamba mulikuwa mnakificha. Faqulna, basi tukasema, faqulna dhribuhu biba'dhiha, faqulna, tukasema dhribuhu, idribuhu biba'dhiha, mpigeni huyo ng'ombe, huyo maiti ya mtu huyo ambaye kwamba kauliwa, mpigeni biba'dhiha, kwa kutumia sehemu au baadhi ya huyo ng'ombe aliyokwisha kufa. Yani chukueni kiungo chake kimoja mumpige. Kiungo gani hichi? Kuna khilafu tutaelezea katika pahala pake. Kwa leo, darasa leo haitokuwa na maelezo katika aya zenyewe neno moja moja, lakini maelezo yake ni kama mtakavyoona insha Allah tabaraka taala. Halafu Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema, kadhalika, vivi hivi au hivyo hivyo, yuhyi lahu, Mwenyezi Mungu anahuisha almauta, walokufa, yani walokufa siku ya kiyama atawahuisha kama unavyoona hivi. Ng'ombe kafa, samahani, mtu kafa huyu kapigwa nini, kafufuli, ana akafufuka. Vivyo hivyo naye siku ya kiyama kwenye makaburi yao watu watahuishwa hivyo hivyo. Wayurikum, na anakuonyesheni ayatihi, ishara zake, miujiza yake, la'allakum, ili inatumika sana la'alla katika Qur'ani kwa maana ili, kwa maana kai, La'allakum ta'qiluna, ili mpate kufahamu, mpate kutumia akili zenu vizuri mfahamu. Huo ndio mukhtasar wa tarjama au translation ya neno kwa neno ya aya hizi mbili ambazo kwamba tutazielezea kifupi inshallah leo, na zitakuja katika darasa nyingine inshallah maelezo zaidi. Kwa leo tunakusudia kuelezea nukta moja tu ambayo kwamba imetokea khilafu baina ya jumhur ya wafasirina na al-Imam Ibn Ashur katika wafasirina vile vile kuhusiana na aya hizi. Kama ulivyoona tumesema kwamba hii aya hii au aya hizi mbili ndiyo mwanzo wa kisa cha ng'ombe, na aya ambazo kwamba zimetangulia ndiyo mwisho wa kisa cha ng'ombe. Hivyo ndivyo wanavyosema jumhur. Na kwa nini imewekwa mwanzo umewekwa mwisho na mwisho umewekwa mwanzo? Wanasema wanavyuoni wa jumhur kwamba sababu ni hiyo, sababu ya hayo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuonesha kutaja idadi ya yale maovu mabaya ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya Mayahudi kwa mitume wao na Nabii Musa hasa taban, ambapo kwamba utakuta katika aya zilizotangulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anataja neema alizowapa Wayahudi, halafu na jinsi gani wao ile neema waliikabili. Kwa hivyo utakuta aya kwamba kumbukeni mlipofanyiwa kitu kadha na nyinyi mkafanya kitu kadha. Kwa mfano utakuta aya zinaanza huko nyuma, wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, nakumbukeni bahari tulipoipasua tukakuokoeni nyinyi na baadaye watu wa Firauni tukawazamisha na nyinyi mnaona. Wa idh wa'adna Musa, nakumbukeni vile vile tulipomwahidi Musa 40 laila, siku 40, kisha ikawa nini? Thumma ittakhadhtum al-ijla, kisha hatima yake nyinyi mkachukua ndama mkaanza kumwabudu. Min ba'di wa antum zalimun, baada ya hapo mkachukua ndama mkaanza kumwabudu na huku mnajidhulumu nafsi zenu. Wa idh ataina Musa alkitaba, na kumbukeni tulipompa Musa kitabu. Kwa hivyo utakuta aya za nyuma zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja neema ambazo kwamba kawapa Mayahudi, halafu na jinsi gani walizikabili neema hizo. Kwa hivyo wanasema wanavyuoni, huu ndio mnasaba kwa nini aya hizi za kisa cha ng'ombe mwanzo wa kisa umewekwa mwisho na mwisho wa kisa umekuja baadaye. Hiyo ni sababu ya umoja. Na wako baadhi ya wanavyuoni ambao kwamba wanatoa illa nyingine, sababu nyingine. Wanaona kwamba kisa hichi cha ng'ombe kimegawiwa kwa mfumo huu ambao kwamba umekuja unafanana kana kwamba visa hivi ni viwili, kana kwamba vimegawiwa visa viwili, ila hali kisa ni kimoja. Sababu yake ili hawa Yahudi wapate kulaumiwa kwa kila neema moja. Lau yani tikrari hii ipate kujikariri hizi lawama ambazo kwa Mwenyezi Mungu analaumu kwa neema alizowapa. Lau alikifanya kisa kimoja tu kikafahamika ikaja namna moja kisa kimoja pasi na kugawanywa gawanywa hivi, basi lengo hili lisingelipatikana. Huo ni mtazamo mwingine wa wanavyuoni. Usisahau kwamba hapa kuna khilafu baina Ibn Ashur katika mufassirina na jumhuri, great majority au walio wengi miongoni mwa wafasirina kuhusu masala haya. Je, huu ni mwanzo wa kisa aya hizi ambazo tumesoma hapa au ni mwisho wa kisa? Na usisahau kwamba aya tunazozungumzia ni aya hizo ambazo kwamba tunasema wa idh qataltum nafsan fadaratum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Na kumbukeni mlipoiua nafsi mkakhtalifiana ndani yake, na Mwenyezi Mungu anakitoa kwa maana kwamba anadhihiri kile ambacho kwamba mnakificha. Na kuna kauli nyingine, lakini kauli hii ya tatu haina tofauti sana kauli ya mwanzo. Wao wanaona kwamba aya hii au aya hizi zimewekwa mwisho ambazo kwamba ndio mwanzo wa kisa, kwa sababu ni katika jumla ya lawama kwa namna gani Wayahudi waliikabili sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni matendo yao ya kumjibu Nabii Musa alayhi salam kwamba anafanya huzwa, anafanya mchezo, anafanya nini, anafanya mzaha. Yani baada wao yeye kuambia kwamba chinjeni ng'ombe, wakajibu vile atatakhidhuna huzwa. Kwa hivyo hili ni jambo baya sana ambalo kwamba amelifanya. Kwa hivyo ikawa inawiana zaidi, inalingana zaidi kwamba aya hizi ziwekwe mwisho na zile ambazo kwamba zimetaja mambo hayo ya jawabu hiyo ya Mayahudi kwa Nabii Musa ya kusema kwamba wanatufanyia mzaha ziwekwe mwanzo ili zipate kuwiana na zile ambazo kwamba kule juu zimetajwa, kumbukeni tulipokupeni hichi mkafanya hichi, kumbukeni tulipokupeni hichi na nyinyi mkafanya hivi, ziwe zimewiana zile aya. Halikadhalika ili kuwe na muiano baina ya aya hizo zotajwa mwanzo na kitendo chao kibaya cha kuzungusha zungusha. Kila wakiambiwa chinjeni ng'ombe wanasema ng'ombe huyo vipi, wanaambiwa hivyo, wanatafuta kitu kingine. Kwa hivyo kuwe na muiano. Huo ndio mtazamo wa jumhuri ya maulama kuhusu aya hii. Lakini Ibn Ashur katika wafasiri wakubwa vile vile anaona vinginevyo, anaona kwamba hapana, hivi ni visa viwili tofauti. Anaona kisa cha ng'ombe, Mayahudi walipoambiwa kwamba chinjeni ng'ombe ni kisa pweke, kile iko peke yake, na kisa hichi ambacho kwa Mwenyezi Mungu anasema kwamba kumbukeni mlipoiua nafsi halafu mkakhtalifiana, anaona kwamba hichi ni kisa kingine, isipokuwa kuna mnasaba tu kwa nini hichi kimewekwa pale. Yani kisa hichi cha pili kimewekwa baada ya kisa cha mwanzo. Na akajibu Ibn Ashur, akajibu hoja za jumhuri waliposema jumhuri kwamba sababu ya kuwekwa kisa cha kile kisa cha Nabii Musa kuwaambia watu wachinje ng'ombe kwamba kimewekwa mwanzo kabla ya kutajwa kisa hichi cha ya kuwakumbusha kitendo chao cha kuua nafsi bila haki, anaona kwamba ambapo kwamba alisema wao hiyo ni sababu ili patikane nini, wapatikane kulaumiwa kwazo, wapatikane kutaja maovu yao. Ibn Ashur anaona kwamba pia hakuna mwelekeo katika tafsiri hiyo, kwa sababu anaona kwamba lawama tayari zimo katika aya yenyewe, hakuna haja kwamba cha mwanzo kiwekwe mwisho na cha mwisho kiwekwe mwanzo, kwa sababu katika aya zenyewe Mwenyezi Mungu amesema, yani kitendo chao cha kusema afa atatakhidhuna huzwa, na Nabii Musa akawajibu a'udhu billahi an akuna minal jahilin, kwa maana jilinda kwa jina la Mwenyezi Mungu nisije nikawa katika wajinga. Hii inamaanisha kwamba wao ni wajinga, ndio maana yake. Kana kwamba Nabii Musa anaambia nyie wajinga. Kwa hivyo maneno haya yanatosha wao kuwatia aibu, hakukuwa na haja tena kwamba lazima cha mwanzo kiwekwe mwisho na cha mwisho kiwekwe mwanzo. Hal kadhalika anaona kwamba maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye kusema wama kadu yaf'alun, kwamba walikaribia kwamba wasifanye au walikuwa mbali mno kutokana na kufanya, kwa maana kwamba walikaribia kwamba ng'ombe huyo asimchinje. Anaona kwamba maneno haya pia yanatosha kuwatia aibu wao. Kwa hivyo hakuwa na haja tena kwamba lazima kuwe na kutanguliza cha mwanzo kiwekwe mwisho na cha mwisho kiwekwe mwanzo. Wa fawqa dhalika, najua hayo utakuta Ibn Ashur anatoa hoja nyingine. Anatoa hoja nyingine kwa nini yeye anaona kwamba hivi ni visa viwili tofauti. Kisa cha Nabii Musa alichoambia watu wake chinjeni ng'ombe, na kisa hichi ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anasema nakumbukeni mlipoua nafsi. Yeye anatoa sababu kwa nini yeye anaona kwamba hivi ni visa viwili tofauti. Anasema Ibn Ashur katika tafsiri yake kwamba chenye kuonyesha hivyo ni kwamba aya hii yenye kusema kwamba nakumbukeni mlipoua nafsi, basi ni sawa sawa na aya ambazo kwamba zimetangulia. Imeanza neno wa idh, kwa maana kumbukeni, na kule pia utakuta pale wa idh. Zote kila kwenye kisa kimoja imeanza wa idh, wa idh, wa idh. Kila kwenye kisa kimoja imeanza wa idh, wa idh, wa idh, kimaanisha kwamba kisa hichi na kile ni tofauti. Na bila shaka yote ni kwamba hatoi ushahidi kwa neno idh tu, lakini anatoa ushahidi pia kwa neno kuwepo wao wa idh.
Kwamba nakumbukeni, kama Kiswahili inaposema kumbuka kilipotokea kitu kadha kadha kadha, na kilipotokea kitu kadha kadha kadha, na kilipo ile na peke yake inamaanisha kwamba hivi vitu hichi ni kimoja na hichi ni chingine na hichi ni chingine. Huo ndo mtazamo wa Ibn Ashur katika wafasiri na Qur'an, anaona hivyo. Na lakini tukirudi katika kutumika kwa herufi hii, kutumika kwa herufi wa, kwa sababu taban kama nilivyosema hayatoi hoja kwamba kuna idh tu, lakini kuna wa idh. Tukirudi katika hilo utaona hoja si barabara kama walivyoashiria baadhi ya maulama, walivyosema baadhi ya maulama, kwa sababu neno wa, herufi hii wa, ni kama wanavyosema watu wa lugha au nahau, inamaanisha mutlaqul jam, kwamba ni kuvikusanya tu vitu viwili au zaidi ya viwili. Hakuna ulazima kwamba ioneshe kwamba vitu viwili hivi vimetokelea kwa mpangilio, kwamba kilipotokea hichi kwanza alafu ndikatokea hichi. Hakuna ulazima huo. Yaani katika lugha ya Kiarabu nikisema jaa Muhammadun wa Aliyun, kwamba kaja Muhammad na Ali, hii inamaanisha kwamba watu hao wamekuja tu, watu wawili, lakini hakuna maana, hakuna lazima kwamba iwe kwamba kaja Muhammad kwanza halafu ndo kaja Ali. Inawezekana Muhammad kaja kwanza na inawezekana ikawa Ali kaja kwanza, lakini wote wamekusanyika katika masala nini ya kuja, kwamba wote wamekuja. Hivi ndivyo ilivyo katika lugha ya Kiarabu, na Qur'ani katika aya kadha wa kadha zinashuhudia juu ya hilo. Kwa mfano katika sura Yasin ukisoma utakuta aya yenye kusema inna nahnu nuhyi al-mauta, inna nahnu, hakika sisi, nuhyi al-mauta, tutawahuisha walokufa, tutawafufua kwa makaburi yao siku ya Kiyama. Halafu Mwenyezi Mungu akasema wanaktubu ma qaddamu, na tunakiandika kile walichokifanya, walichokitanguliza. Sasa ikiwa utachukua mpango wa maneno yaliyopangwa katika sentence, katika aya, ni kwamba kuwahuisha waliokufa kumetajwa mwanzo, halafu kuandikwa kwa matendo yao kumekuja mwisho. Yani hal tuseme ndio maana yake watu kwanza hapa duniani wanaishi, halafu wakishakufa watafufuliwa, halafu matendo yao yataandikwa? Kalla walfu kalla, sio hivyo ilivyo. Ni kwamba matendo yanaandikwa mwanzo hapa duniani. Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe alivyosema katika Qur'ani, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba hakuna chochote atakachokisema binadamu isipokuwa tayari kuna malaika wanakiandika hicho kitu hicho. Kwa hivyo matendo yetu yanaandikwa duniani kwanza kabla hatujafa, alafu tunakufa na tutafufuliwa. Lakini aya imeanza vipi? Imeanza kwanza kwamba tutafufuliwa na tutaandikwa matendo yetu. Imetumia herufi wa. Kwa hivyo herufi hii wa haimaanishi kwamba lazima kwamba taratibu, yani kwamba kuna mpangilio kwamba kimetokea hichi kwanza au kimetokea hichi. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Kwa upande mmoja utaona kwamba masala haya ambayo kwamba ameyaleta hapa Ibn Ashur kidogo yana lakini juu ya hayo, zaidi ya hayo ni kwamba Ibn Ashur pia anatoa hoja kwa kile ambacho kwamba kimeandikwa katika Taurati. Taurati yenyewe ni hii Biblia tuliokuwa nayo leo katika Agano lake la Kale. Anasema kwamba kisa cha ng'ombe ambacho kwamba kimeelezwa katika Qur'ani, yani pale Nabii Musa alipoambia watu wake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Anaona kwamba kisa hichi ndio kile kile ambacho kwamba kimeelezwa katika Taurati, katika Agano la Kale la Biblia, yani ambapo kwamba katika kitabu hicho utakuta maneno yenye kusema nakataja ukurasa na sura, lakini sina kumbukumbu vizuri sasa hivi. Anasema kwamba huko imeelezwa kwamba ikiwa atakutika na maiti mahala na hajulikani nani aliyemuua, basi watu wa kijiji cha karibu zaidi na yule maiti Watatoka wazee miongoni mwao na watachukua wazee kwa kusudia watu wazima yani, na watachukua ndama. Ndama huyo awe hajapata kufanyishwa kazi ya kulima, wala ndama huyo hana alama ya moto. Yani unajua kawaida wanakuwa wanapiga moto wanyama wao kwa ajili ya asipotee, mara nyingi wanao kawaida hiyo, hasa Waarabu. Kwa hivyo awe hana alama hiyo ya moto. Atachukuliwa mpaka katika mto ambao kwamba mto huo haukauki maji, daima unapita katika bonde ambalo kwamba halijapata kulimwa. Halafu watahudhuria makuhani na watu wazima ule mji watakuja pale, wataosha mikono yao juu ya ndama yule, na watasema kwamba mikono yetu haikumuua mtu huyu wala hatumjui nani aliyemuua. Basi hapo wataghufiriwa. Kwa hivyo anaona Ibn Ashur kwamba kisa hichi ndio kisa kile. Na alipokuja katika aya za pili zenye kusema wa idh qataltum nafsan, nakumbukeni mlipoua nafsi, anaona kwamba kuua huku nafsi ilitokea tu kwamba hapa ilisadifia kwamba siku aliouliwa mtu ndio siku ambayo kwamba anachinjwa ile ng'ombe. Kwa hivyo ikatokea kwamba kuna ng'ombe anachinjwa siku ile na mtu ukauliwa, ndio ikatokea ile habari ya kwamba mpigeni huyo maiti kwa sehemu ya ng'ombe. Anaona hivyo. Lakini kama unavyoona kwamba maneno haya Ibn Ashur yanahitaji ushahidi, hususan maneno yake ya pili. Ama maneno ya kwanza ushahidi wake ni Biblia kama unavyoona, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshatuambia kwamba masimulizi ya Ahlul Kitab tusiyakubali wala tusiyakatae. Tusiyakubali masimulizi yao taban yanagawika sehemu tatu. Kuna sehemu tunayakataa, kuna sehemu tunayakubali, kuna sehemu ambayo kwamba tusiyakubali tusiyakatae, ndio ambayo kwamba Mtume anakusudia. Tunayakubali ikiwa yanakubaliana na Qur'ani au Sunna, tunayakubali. Tunayakataa ikiwa yamepingamana na Qur'ani au Sunna, tunayakataa. Na ikiwa hayana ushahidi katika Qur'ani wala katika Sunna, ushahidi wa kukataa wala kukubali, basi tunayaacha kama yalivyo. Hilo ni moja. Na taban kile ambacho kwamba kimetajwa katika Biblia kama alivyokinukuu Ibn Ashur hakikubaliani 100% na aya ambayo kwamba imo katika Qur'ani. Aya katika elimu katika Qur'ani haikutoa ufafanuzi ambao kwamba unapatikana katika Biblia. Ama madai Ibn Ashur aliposema kwamba ilitokea tu ikasadifia kwamba siku aliolewa mtu na ng'ombe anachinjwa, hili pia ni jambo ambalo kwamba linahitaji ushahidi rasmi, kwa sababu anasimulia kitu ambacho kwamba kimetokea katika zama za Bani Israeli, na kitu hicho hakuna njia ya kukijua isipokuwa njia ya wahi. Lazima Mtume SAW sallam aseme au Qur'ani iseme, na hakutoa ushahidi Ibn Ashur, na sidhani kwamba ana ushahidi huo, kwa sababu lau kwa ushahidi huo ulikuwa upo, basi maulama wangeutaja katika tafsiri yao. Lakini baada ya yote hayo ni kwamba ukirudi katika aya yenyewe, basi ukitazama vizuri utaona wazi kwamba kauli ya jumhur ya maulama wa tafsiri ndio kauli yenye nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anasema wa idh qataltum nafsan, nakumbukeni mlipoua nafsi, fadara'tum fiha, na mkakhtalifiana, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, na Mwenyezi Mungu anayatoa yale ambayo kwamba mlikuwa mnayaficha, kwa maana anadhihirisha. Baada ya hapo kasema kitu gani? Kasema faqulna dhribuhu bibadhiha. Utakuta kwanza kaanza na hii fe ambayo kwamba inafungamanisha maneno kawaida irtibatan sababiyan, inafungamanisha baina kitu kimoja na chingine, mfungamano kwa sababu, yani kana kwamba ikawa ndo sababu ya sisi kusema kwamba mpigeni huyo maiti kwa baadhi kwa kutumia viungo vya huyo ng'ombe. Sasa hapa ikiwa ng'ombe huyu Ibn anaona kwamba hiki ni kisa mbali, yani vipi imetajwa dhamiri baadhiha, maanake dhamiri haitajwi isipokuwa kwanza kumetajwa jina, yani dhamiri ni pronoun. Yani huwezi kwa Kiswahili tuseme huwezi kusema yeye moja kwa moja mtu akakufahamu yeye nani mpaka mwanzo umemtaja huko kwamba Ali, Makame, Pandu, Fatma, Halafu baadaye ndio useme yeye. Tumefahamiana eh? Fatma alikwenda skuli, yeye alichelewa. Lakini useme yeye tu alichelewa, yeye nani? Kwa hivyo ukichukua kauli Ibn Ashur ni sawa sawa na kusema yeye yeye nani? Kwa sababu hapa Mwenyezi Mungu anasema faqul nadribuhu, tukasema mpige bibaadhiha, kwa baadhi yake. Baadhi yake nani? Kwa hivyo lazima kuwe kuna kitu kimetajwa au kitatajwa kinajulikana. Inawezekana wakati mwingine kaondoshwa jina, lakini kwa ikaletwa dhamiri imo katika Qur'ani, lakini ikiwa kile kitu kinajulikana kitu gani tayari kishajulikana. Hapa hatuna njia kujua. Ukisema kama ni ng'ombe mwingine kisa kingine, umepata wapi habari hiyo? Lazima iwe hapa ni ng'ombe huyu alitajwa hapa, kwamba hapa kumetajwa ng'ombe na dhamiri hii inarejea kwa ng'ombe huyo, yani baadhi ha hii baadhi yake hii ha inarejea kwa nani? Kwa yule ng'ombe. Kwa hivyo ukirudi katika maneno haya ukitazama vizuri, na kwa hakika yanatoa ushahidi mzuri sana kwamba kisa hichi cha ng'ombe na maneno haya ambayo kama yametajwa hapa ya Qur'ani, aya hizi ni kisa kimoja, na kwamba huu ndio mwanzo wa kisa hicho, kwamba mwanzo wa kisa hicho ni hapa Mwenyezi Mungu aliposema wa idh qataltum nafsan, kumbukeni mlipoua nafsi. Na kwa hivyo maneno Nabii Musa alayhi salam alipozungumza, aliposema kwamba chinjeni ng'ombe, akaamrisha chinjeni ng'ombe, ng'ombe huyo alichinjwa kwa sababu hii, kwa lengo hili, kwamba lengo ilikuwa ni kutaka kumbainisha muuaji ni nani. Na hapa ndio mwanzo wa kisa kama alivyosema jumhur. Tunaishi hapo kwa leo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.